Na makazi ya polisi.
Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Esther Amos Bulaya, mbunge wa Bunda Mjini, sasa aulize swali lake.
Kumekuwepo na matukio ya mara kwa mara ya wananchi wa vijiji vya Guta, Tairo, Nyamtwali na Nyambehu kukamatwa na kuliwa na mamba. Je, serikali imejipangaje ili kuokoa maisha ya wananchi kutokana na hatari hiyo ya mamba? Naibu Waziri Injinia Ramo Makani anaenda kujibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Amos Bulaya, mbunge wa Bunda Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, vijiji vilivyotajwa na Mheshimiwa mbunge vinapakana na Ziwa Victoria. Mazingira hayo yanasababisha kuwepo mwingiliano wa shughuli za kibinadamu na makazi ya wanyamapori kama vile mamba na viboko, ambayo yanaweza kusababisha matukio ya wananchi kuuawa na kujeruhiwa na wanyama hao. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara yangu imepokea taarifa zilizowasilishwa na Halmashauri ya Wilaya ya Bunda ambazo zinaendelea kuhakikiwa kwamba katika kijiji cha Guta jumla ya wananchi 4 waliuawa na wengine 9 walijeruhiwa na mamba katika kipindi cha mwaka 2013 hadi 2015. Katika kipindi hicho hakuna taarifa yoyote iliyotolewa na kupokelewa kuhusu matukio katika vijiji vya Tairo, Nyamtwali na Nyambehu. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 69 cha Sheria ya Kuhifadhi Wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009 kimempa mamlaka mkurugenzi wa wanyamapori kukasimu majukumu ya kushughulikia masuala ya wanyamapori wakali na waharibifu kwa afisa aliyeidhinishwa. Aidha, sheria imeainisha utaratibu wa kutoa taarifa za matukio kuanzia kwa mtendaji wa kijiji, maafisa wa wanyamapori walio karibu hadi wizarani kwa hatua zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuokoa maisha ya wananchi kutokana na hatari ya mamba na viboko katika vijiji vilivyotajwa, wizara yangu kupitia Taasisi ya Utafiti ya Wanyamapori kwa kushirikiana na Halmashauri ya Wilaya ya Bunda itafanya tathmini ya ongezeko la mamba, na iwapo itadhihirika kuwa idadi yao ni kubwa kuliko viwango kubalika, hatua stahiki zitachukuliwa ikiwa ni pamoja na kuweka utaratibu wa kuwavuna wanyama hao. Utaratibu huu utatumika katika maeneo yote yenye uhatarishi wa mamba na viboko. Wizara itaendelea kutoa elimu kuhusu uhifadhi, jinsi ya kujilinda na kujiepusha na wanyamapori wakali na waharibifu wakiwemo mamba, pamoja na taratibu za kuwasilisha madai ya malipo ya kifuta jasho na machozi kwa wale watakaoathirika. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na jitihada hizo za serikali, wizara inatoa wito kwa wananchi kuendelea kuchukua tahadhari katika maeneo hatarishi hususan ambayo yamebainika kuwa na mamba au viboko na kuwasilisha taarifa za matukio haraka kwa viongozi wa vijiji husika na maafisa wa wanyamapori walio karibu ili kumbukumbu za matukio na hatua stahiki ziweze kuchukuliwa mapema.
Mheshimiwa Esther Bulaya, swali la nyongeza.
Kwanza Mheshimiwa Naibu Spika, nasikitika kwa baadhi ya majibu ya uongo ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri ameyajibu. Mimi ndio mbunge wa jimbo husika na kuna mwananchi wangu nimemhudumia katika hospitali ya DDH. Aliyekupa hizo taarifa kamuulize vizuri, amekuongopea. Naenda sasa kwenye swali. Sheria ya kazi namba 6, mtu anapokufa kazini analipwa fidia milioni 10. Hawa wananchi wangu hawa walikuwa kazini, mbali na kwamba wamejiajiri wenyewe, mwalipe fidia, sio kifuta jasho cha 100,000 moja. Na swali la pili, Mheshimiwa Waziri, tatizo la mamba katika vijiji nilivyokuambia ni kubwa sana, hata kwa kakaangu kule Mheshimiwa Kangi, wananchi wanavua kienyeji kwa kutumia kuku. Lini wizara yako itapeleka wataalamu muwavue? Wananchi wangu wanakufa kila siku, wanakuwa vilema, afu nanijibu majibu mepesi hapa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nadhani swali la kwanza lilikuwa linahusu sheria. Sijui waziri wa sheria kama yuko hapa, lakini swali la pili nadhani ni la kwako.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Esther Bulaya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Pamoja na kwamba umesema swali la kwanza pengine lingejibiwa na waziri wa sheria, lakini napenda kutoa sehemu ya majibu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inafanya kazi zake kwa kutumia mfumo wake. Kwa hiyo taarifa ambazo zimo katika majibu niliyoyatoa zimetoka kwenye halmashauri ya Bunda na vyombo vya serikali vilivyopo kule. Kwa hiyo kwa kuwa Mheshimiwa Esther Bulaya ni mjumbe wa halmashauri ya Bunda, anaweza kwenda kuwahoji waliotoa taarifa hizi ambao ni halmashauri inayohusika kwamba kwa nini wameleta majibu ya uongo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu fidia kwamba serikali inalipa kifuta jasho au kifuta machozi na sio fidia, na Mheshimiwa mbunge angependa badala yake tulipe fidia kwa sababu kiwango cha shilingi 100,000 ni kidogo. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi hii inaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Hakuna namna yoyote ambayo unaweza kuendesha nchi bila kufuata sheria, kanuni na taratibu. Ulipaji wa kifuta jasho na kifuta machozi ni utaratibu uliopitishwa kwa mujibu wa sheria, sheria ambayo imepitishwa na bunge hili. Iwapo itaonekana kwamba utaratibu huo haufai kwa namna yoyote ile, ni wajibu wa waheshimiwa wabunge kwa niaba ya wananchi, Mheshimiwa Esther Bulaya akiwa mmoja wao, kuleta mapendekezo ya kuweza kufanya mapitio upya ya sheria hii, na kama itafaa pengine serikali inaweza kaanzisha utaratibu mwingine badala ya huu.
Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii niweze kuongezea jibu zuri ambalo limetolewa na Mheshimiwa Naibu Waziri. Napenda kwanza niseme kwamba wizara itafuatilia kuona kama kuna taarifa zaidi ya zile ambazo tunazo ili tuweze kuzishughulikia kama ambavyo tumeshughulikia sheria hizo zingine. Na pili, Mheshimiwa Spika, mimi sio mwanasheria lakini ninajua kwa sababu nilifanya kazi kwenye Wizara ya Kazi kwamba hakuna sheria ya kazi ambayo inafidia raia wakati yuko kwenye shughuli zake. Sheria ile ya kazi ni ya wafanyakazi kama ambavyo inajulikana kwenye sheria ile.